Ameuliza kumrehemu anayechemua ni sunna, kwa maana mtu akifanya eche akisema alhamdulillah ni sunna, sisi tumwambie yarhamukallah. Ni sunna tashmitul atisi, kumrehemu ama ambaye amechemua, lakini kumrehemu ni baada ya yeye kuwa amesema alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha atasa ahadukum, anapochemua mmoja wenu, falyahmidillaha, na muhimidi Mwenyezi Mungu, yani aseme alhamdulillah. Na kwa nini tumeambiwa tuseme alhamdulillah? Wakati unapochemua huwa ni dalili na alama ya kuwa kuna vitu vimeblock kwenye mwili wako, pale ukichemua zafunguka. Sasa alhamdulillah, siaba zimefunguka bila sindano, zimefunguka bila dawa. Imerudi kwa sababu network ilikuwa imekata. Zimefunguka bila operation, zimefunguka bila chochote. Sasa Mtume akasema, akisema alhamdulillah, waliyaqul akhahu, amjibu mwenzake, au ukimsikia amesema alhamdulillah, yarhamukallah, amrehemu. Ndio hadithi nyingine akatwambia falyushammithu, yani na amrehemu. Kisha na wewe uliochemua, mtu akikwambia yarhamukallah, mwambie yahdikumullah wa yaslih balakum, Mwenyezi Mungu awaongoze na aisilihishe akili yenu au familia yenu. Bal huja kwa maana akili na bal huja kwa maana familia. Lakini sasa alochemua si Muislamu, lakini miskini amezoea Uislamu, akasema mtu che, alhamdulillah, si Muislamu. Je, yafaa kumwambia yarhamukallah? Ni kama mfano wa assalamu alaikum, wafaa kumwambia wa alaikum, amani we juu yenu na nyinyi pia mupate amani. Waweza kumwambia alhamdulillah na wewe usimuoneshe ukanena rahimanallah, bas Mungu aturehemu, badala yarhamuka ukamkhutubu yeye rahimanallah, Mungu aturehemu. Ikiwa yeye afaa itaingia, haifai haimpati. Suala jingine hapa ameuliza, je, mke afaa kutoa zaka zake yeye na za mumewe ikiwa waishi kando kando? Hatukujua ni zaka gani. Ikiwa ni zaka za fitri na mume amekwambia toa, basi wewe haina tatizo. Ikiwa ni zaka za mali, mume akakwambia ukitoa kuna na pesa zangu pia nitolee, yafaa kumwakilisha mwanamke akufanyie, akutolee zaka zako. Mume afaa kumwakilisha mke, mke afaa kumwakilisha mume. Na ni uzuri kwenye zaka, ikiwa wewe waogopa kuzitoa, waona usije ukazitoa makosa ili ukapata madhambi, ukamtafuta mtu, ndio tukaona tumewekewa wala amilina alaiha, wenye kuzitumikia zile zaka. Kwa hiyo ikiwa wewe huwezi kutoa itakiwavyo, mpe mtu akutolee. Waweza kumwakilisha mama, waweza kumwakilisha sister, waweza kumwakilisha mke. Ama wewe mke una zaka zako we mwenyewe, waweza kuzitoa wewe mwenyewe na waweza kumwambia mume wako, na si lazima umtake ruhusa mume. Mume na zaka nitakutoa. Jamanini, katika ndoa kuna vitu ni private person. Mke ana hususiyati zake, si lazima mume ajue. Si lazima mimi nijue mke wangu ana akaunti benki gani, ana akaunti kiasi gani, si lazima. Ni uzuri, lakini si lazima. Si lazima mimi nikitaka kumsaidia mtu nimtake idhini mume wangu, la. Taka kutoa sadaka madamu kwa mali yako, toa, hayana tatizo. Ila ikiwa ni muamala atakuamiliana na wanaume, ni lazima umjulishe ili kuondoke ile tashwishi. Huyo swala jingine auliza, imamu amesahau rakaa katika swala ya tarawehe, rakaa moja akaisahau. Je, akisujudu sida sahau itatosha? La. Nguzo yoyote wata rakaa, nguzo ukiisahau ni lazima ureplace ile nguzo. Kwa mfano, mtu ameswali akasujudu sijida moja, akiinuka akakumbuka ameata sijida moja kwenye ile raka ya kwanza, ni lazima arudi aisujudu ile, maadamu umeikumbuka ile nguzo kabla.
Kabla hujafika kwenye nguzo ile ile uliyoiacha, lazima urudi. Mwenyezi Mungu atatuambia, wa kullu ruknin qad tarakta sahiya fama ba'dahu lahwun ila an tatiya limithlihi yanubu anhu. Nguzo yoyote uliyoiacha kwa kusahau haikamiliki ile rakaa mpaka uilete tena ile nguzo. Kwa hiyo ikiwa lisahau rakaa, ni lazima ilete ile rakaa, haitotimu kwa sijida sahau. Kisha akisha kuileta ile rakaa, kwa sababu alikuwa amesahau kuleta rakaa, kabla ya kupiga salamu, akisha kumaliza kusoma tahiyatu, atasujudu sijida mbili ya sahau. Swala la jingine ameuliza, je, yafaa mtu kuwa na share katika makampuni ikiwa ile kampuni muamala wake hauna muamala wa haramu? Huyu amepiga mfano kama Safaricom, Telecom, Airtel. Ni wewe sasa uulize, je, kila lifanyikalo katika Safaricom ni halali? Kuna kina okoa mashua, okoa jahazi, okoa meli, okoa helikopta, hizo zote ziulize ni halali si halali. Umeambiwa si halali, hufai kuwa na share mahala ambako kwamba muamala wenyewe wafanyika, lakini wataka kuwa na share kwenye upande wa mathalan kampuni ya dola na kampuni nyingine za unga, wataka kuwa na share Azam, katika masala Azam kama masala ya unga haina tatizo, lakini mimi nitakuwa na share katika TV fulani, TV lena na vipindi havifai. Mahala kukiwa kuna cha haramu chafanyika, ukiwa na share ujua na share ile ya haramu pia utapata, utashare kote kote, senti na madhambi. Naam. YouTube. Suala hapa ameuliza kuhusu amekuja kwenye swala ya magharibi akamkuta imamu kwa kwenye raka ya mwisho ya tatu. Ukimkuta imamu kwenye raka ya tatu kwenye kisimamo, ina maana wewe mpata raka ya kwanza, imamu atakaa tashahudi na wewe utakaa, haisabiwi ile tahiyatu. Imamu akipiga salamu utainuka raka ya pili utakaa tashahudi, ndo raka yako ya pili. Kisha utaongeza ya tatu, utakuwa umeswali raka tatu kwa tashahudi tatu. La, umekuja imamu samia Allahu liman hamida ya magharibi, ndo ameinuka kwenye rukuu ya rakaa ya tatu, ukamfuata imamu kwenye sijida, imamu ataketi tashahudi na wewe utaketi tashahudi. Wewe huna rakaa lakini umeketi tashahudi. Akiinuka imamu, la, umempata kwenye rakaa pili hini, utaswali rakaa tatu kwa tashahudi nne. Rakaa ya pili imamu, wewe utaketi tahiyatu bila kuwa una rakaa. Imamu rakaa ya pili, yani rakaa ya tatu, wewe rakaa ya kwanza. Imamu ataketi tahiyatu, wewe kwenye rakaa ya kwanza umeketi tahiyatu, wewe tahiyatu ya pili kwenye rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili utaketi tena wewe tahiyatu, rakaa ya pili lakini tahiyatu ya tatu. Rakaa ya tatu utaketi tahiyatu, rakaa ya tatu lakini tahiyatu ya nne. Kwa hiyo ukimkuta imamu kwenye rakaa ya mwisho utaketi na tahiyatu. Ukimkuta imamu kwenye rakaa ya pili utaketi na tahiyatu. Ikiwa umempata kwenye tahiyatu utaketi naye na ile tahiyatu wewe huhesabiwi, lakini umeketi tahiyatu. Raka ya tatu ya imamu, wewe raka ya kwanza, imamu ataketi tahiyatu na wewe utaketi tahiyatu na haisabiwi ile tahiyatu. Kisha utainuka uswali raka ya pili uketi tahiyatu, ni tahiyatu ya tatu hiyo. Raka ya tatu utaketi tahiyatu, ni tahiyatu ya nne. Huyu asema nini hukumu ya mwanamke kuzini usiku wa Ramadhani? Mwanamke mwanamume kote kuzini ni kuzini, usiku wa Ramadhani na usiku usio wa Ramadhani madhambi ni ya kuzini. Sema tu ndani ya Ramadhani umeikosea na Ramadhani, madhambi ni zaidi kwamba na wewe umeikosea na Ramadhani. Huyu asema mke akienda kinyume na mumewe, akimwendea kinyume mumewe, lazima mregeshee mahari? La, kwa sababu mume hayakwambia niregeshee mahari. Kile uliokifanya ni zaidi ya mahari. Kwa hiyo wewe nirudi kwa Mola wako, omba msamaha, taka istighfari na Mungu akusamehe insha Allahu Taala. Lakini haikulazimu kumregeshea mahari. Kwa sababu gani? Pengine tuulize swala, je, mke akimwendea mume kinyume lazima amuelezee? Usimueleze, omba msamaha, rudi kwa Mola wako, lakini hakikisha usimueleze, usimueleze, jisitiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man nibtulia bihadhihi alqadhurat au min hadhihi alqadhurat falyastatir bisatrillah, mwenye kuonjwa akafanya machafu ya zinaa Basi aisitiri kwa stara Mungu, usimwelezee mama, usimwelezee baba, usimwelezee sijui nani. Mimi nasikia I'm feel guilty, nasikia vibaya, nasikia ndio sikia vibaya. Inuka usiku, mlilie Mwenyezi Mungu, toa sadaka, lia sana, lakini usimwelezee mtu. Swala jingine asema, kwa nini wanaume tumeruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja? Kwa sababu wanawake ni wengi. Basi haitoshi kuwa wengi, lau tukagawanyiwa mmoja mmoja, mutabakia zaidi ya watatu. Kila wanawake sita, mwanamume ni mmoja. Kwanza tuelewe, kwa kufa wanaume hufa sana kushinda wanawake. Kwa maisha wanawake huishi sana kushinda wanaume. Wajua sababu kubwa inaofanya wanawake kufa ni mazazi, hawana jingine. Wanaume sisi madereva sisi, wanajeshi sisi, wenye kufukua mahandaki sisi, wenye kwenda baharini sisi, tukazama, wenye kupanda minazi sisi, wenye yani sisi tuko sana katika makhatiri, sehemu za kuriski ni wanaume kuliko wanawake. Mwanamke mara nyingi iwao wao kifo cha kuzaa mara nyingi, na wanawake huzaliwa wingi kushinda wanaume, na ni katika kila kitu cha kike kiko kingi kushinda cha kiume. Ihsaiyat, statistic yasema kila wanawake sita mwanamume ni mmoja. Sasa tukigawanyiwa wanne wanne mmebaki wawili, hatukigawanyiwa mmoja mmoja mmebaki watano. Wanawake tu ni uhasidi, ni kutopendeleana mazuri wao kwa wao, manake wanawake ndo huhusudiana wao kwa wao. Sisi wanaume hatuna tatizo, lakini wako wapi wanawake wa kutangaza kila aloolewa amhimize mumewe na nenda kaengeze, nenda kastiri na wengine? Hakuna. Swala jingine ameuliza hapa, Idul Fitri, Idi ya mfungo kwanza, uzuri uswali kisha ule au ule kisha uswali. Hii imeitwa Idul Fitri, ni sunna mwanzo kula kabla ya kuswali, yani baada ya swala alfajiri, kabla hujaenda kuswali ule, hata kama ni tende. Ama Idul Adha ni sunna mwanzo ukaswali, ukirudi ndio ule, na ikiwa utaweza mwanzo usile mpaka uchinje, kisha upike chochote katika kile ulokichinja utabaruku. Naam, tisona. Za mwanamke akioga janaba ni lazima afumue nyele au anaweza kuoga tu? Inategemea zile nyele alonazo. Ikiwa maji yanafika bila kufumua si lazima. Kila mwanamke anajijua nyele zake. Je, maji yanafika bila kufumua? Ikiwa yanafika si lazima, ikiwa hayafiki ni lazima afumue. Swala jingine ameuliza ataka kujua namna ya kuswali 10 la mwisho wa Ramadhani na ni dua gani asome kwa ajili ya kupata Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na Sayyidatuna Aisha, ikiwa mimi nimeipata Lailatul Qadri niombe nini? Akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo wewe inuka masiku, swali sana, kithirisha hii dua, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kithirisha. Kwa ufupi, kithirisha haya mashahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwa ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina, mpaka mwisho. Rudia tena, maliza, rudia tena, kithirisha. Au kila ukiswali baada baina swala mbili ukipiga salamu lete ya mashahada, kila ukiswali piga lete ya mashahada, ila mpaka alfajiri inshallah, na Mungu atatujalia tuipate Lailatul Qadri. Lakini ndugu zangu, Lailatul Qadri haipatikani kwenye misikiti peke yake. Lailatul Qadri ni muhimu tuitafute katika kuunga zao. Lailatul Qadri tuitafute katika kupatana, kusameheana, kusaidiana, kusikitikiana, kuruhumiana, kunasihiana, kuambizana mazuri, kukatazana mabaya. Lailatul Qadri tuitafute hapo. Swala jingine hapa ameuliza, kwa nini kila tukisikia hadithi usikia imesimuliwa na Abi Huraira, imesimuliwa na Ibn Abbasi, imesimuliwa sijui na sahaba gani, lakini wale wanne si sana kuwaona Kasikia hadithi imesimuliwa na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Kwa nini? Hawa walikuwa na shughuli mzito kuliko kusimulia hadithi. Hawa waliosimulia hadithi kama si dori walolicheza hawa, hakungesimulika hadithi. Ni kama ukasema kwa nini wanaopigana ni askari wadogo? Kama si maelezo ya askari wakubwa, hawa wadogo hawangeweza kwenda kupigana. Kwa hiyo unaona siku zote nishani na medali hupewa ule askari mkubwa, na yeye hakwenda vitani, alioenda ni ule mdogo. Lakini huyu alimwandaa ule mdogo kuweza kujua atapigana vipi, na hawa waliwaandaa hawa wadogo. Nakumbuka kama Sayyidina Ali siku moja aliulizwa swala akasema, kwa nini wakati wa Sayyidina Abubakar kulikuwa hakuna fujo, wakati wa Sayyidina Umar kulikuwa hakuna fujo, wakati wa Sayyidina Uthmani hakuna fujo, wakati wako wewe una fujo? Akasema Abubakar na Umar na Uthman walinipata mwana askari, yani raia ni mimi Ali, lakini mimi nimewapata nyinyi. Sisi tulikuwa watii, hatuna fujo, lakini mimi sasa raia wangu nyinyi, mfujo tupu. Sasa kosa haliko kwangu, kosa liko kwenu nyinyi raia. Mimi nilikuwa mtii wakati wa kina Abubakar, ndio Sayyidina Abubakar kusiwe na fujo, Sayyidina Umar kusiwe na fujo, kwa sababu raia wao kina Sayyidina Ali. Lakini Sayyidina Ali sasa kumekuja hawa bwankurutu ndio wakawaleta fujo. Sasa si maana wao hawakujua umuhimu wa kupokea hadithi, lakini sasa angalia kama Sayyidina Abubakar ndo alokusanya Qur'ani akaamrisha iandikwe, Sayyidina Uthmani ndo akaiweka kwenye mswahafu, Sayyidina Umar ndo alokusanya watu waswali tarawehe. Kisha Sayyidina Umar yatosha hadithi aliyoipokea, anazo nyingi, lakini itosheke tu innamal a'malu binniyati, aliyoisimulia ni Sayyidina Umar. Kwa hiyo wanazo hadithi si sana, moja moja, lakini mara nyingi wao walikishughulika na namna gani kuijenga dini zaidi kuliko kuandika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala jingine ameuliza hapa, wao wanafanya kazi wanatoka kabla ya dhuhuri, lakini wakitoka kwenda kazini huwa wako busy. Sasa wanaswali wanajumuisha swala ya dhuhuri na alasiri. Je, inafaa? Haifai kuswali kujumuisha, yani kucombine swala, kujumuisha swala kwa ajili ya kazi haifai. Swala kucombine swala, kujumuisha swala, kuna sababu zake zimewekwa maalumu, zisokuwa hizo hazifai. Hufai kucreate wewe. Utaswali kwa kutunga wakati, lakini kisha lazima uilipe, kwa sababu huwezi kuiswali swala kama wakati wake bado ila kwa dharura, na huwezi kuiacha swala itoke kwenye wakati wake ila kwa dharura. Bila dharura utapata madhambi. Usema mimi nitaswali nyumbani nikirudi. Alikupa ruhusa uswali nyumbani ukirudi nani? Bado niko na kazi. Swala ni muhimu zaidi kushinda hiyo kazi. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Ndugu yangu, nisikilize kwa makini hapa. Hichi kieke. Hii ni kuelezea, ishike sana kwa makini. Isikushughulishe kazi ya mtu kuliko kujifanyia ibada yako wewe. Sababu ukistaafu kazi yako atapewa mtu mwingine, ukifa sehemu yako ataichukua mtu mwingine, lakini ibada yako hakuna atakayekufanyia. Sijui umenielewa? Tafakari sana haya. Usiipe kazi yoyote zaidi ya nafasi ya ibada yako. Ibada ipe nafasi kubwa, yani umri wako, afya yako iwe itatumika kwa ibada, kujifanyia wewe ibada kuliko kumfanyia mtu kazi au kujifanyia wewe mwenyewe kazi za kidunia. Kwa sababu kazi yoyote unayoifanya ukistaafu itaekwa mtu mwingine, ukifa ataisimamia mtu mwingine, lakini ibada yako hakuna atakayekufanyia. Ahsantu. Sema yeye ni Muislamu, wazazi wake si Waislamu, wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Afaa kuwaombea dua? Haifai kumwombea msamaha wasokuwa Waislamu. Waweza kuambia Mungu awahafifishie, lakini Mungu awasamehe? Mungu hasamehe alokufa na yeye si Muislamu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Anayekufa na hali si Muislamu na hakusilimu, Hawezi kupata msamaha madamu alikufa na hali kuwa yeye hakumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na hatufai kuwaombea walokufa nje ya Uislamu, kuwaombea maghfira, kuwaombea msamaha. Swala jingine asema swala ya witri ni rakaa tatu. Haya masala mimi nimeelezea vizuri. Swala ya witri ni rakaa tatu. Akaswali rakaa mbili, je, akikaa ile tashahudi lazima asome tahiyatu ndo apige salamu au aweza kukaa tu akapiga salamu? Ndugu yangu, tashahudi ni kama Fatiha, haina tofauti. Huwezi kuswali bila kusoma suratul Fatiha na huwezi kuswali bila kusoma tashahudi. Hakuna swala isiyokuwa na tashahudi ila swala ya maiti. Hakuna swala ambayo waweza kuswali usilete tahiyatu ila swala ya maiti. Swala yoyote nyingine madamu utakaa tahiyatu lazima isome tahiyatu. Yoyote atakaye kuswali bila kusoma tahiyatu swala haiswihi. Yoyote atakaye kuswali asisome tahiyatu, amekaa tahiyatu asisome ile tashahudi, swala yake haiswihi. Swala jingine asema, je, ikiwa mume ndo mshirikina, mke akaomba talaka, akimwambia ukitaka nikuacha nitakuroga, nini hukumu? Ikiwa wewe amini kwamba kuna mtu aweza kukuroga bila Mungu kupitisha, basi usimuombe. Lakini ukiamini kwamba wamahum bidharina min ahadin illa biidhnillah, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, hakuna mchawi aweza kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mchawi aweza kukufikisha madhara yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiidhinisha utadhurika, Mungu asipoidhinisha huwezi kudhurika. Usimwogope mchawi, muogope alomuumba mchawi. Mwambie ni roga kama ni kweli. Na ujue mara nyingi kama Waswahili wanavyosema, jini uliogopalo ndilo likusawazalo. Lakini ukiwa huogopi, kulu jahili salama. Wale wasiogopa mara nyingi hawarogeki rogeki. We angalia, utamkuta Muislamu hupita makaburini akawa na wasiwasi, sijui nitapata mpepo mbaya. Akapita mtu si Muislamu mlevi akatukana hapo makaburini, hana upepo mbaya wala upepo wa condition wala wafeni. Kwa nini? Kula jahili salama. Kila ukiogopa ni haraka kudhurika, kila usipoogopa si haraka kudhurika. Kisha we mwambie akuroge, na wewe jihifadhi na zile dua aliyoteta Mtume swalla sallam, soma Ayatul Kursi. Mtume swalla sallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi hakuna kitu kinaweza cha kumfikia chochote. Soma Qul a'udhu birabbil falaq, soma Qul a'udhu bin nas, basi. Na leo tumetoa faida ile, angalia kwenye YouTube yangu, reverse call. Mtu amekutumia urogo, amekuroga, msomee ile dua, utamregeshea mwenyewe. Tumeandika dua ya kila kitu kwenye YouTube yangu, utaiona. Hicho kisomo ukikisoma, kama mtu amekuroga utamregeshea mwenyewe zile njia alopitia. Pengine mtu anaweza kuuliza swala, sina mita kwa kama mmemroga. Mimi mmemregeshea ule ovu alonikusudia yeye, mimi sikumfanyia. Mimi nimesoma Qur'ani, basi hii Qur'ani imetoa kile kitu kama ile reverse call. Swala jingine hapa ameuliza awadai watu watatu. Mmoja akawa amwambia mimi siwezi kukulipa, sina uwezo. Mmoja amwambia mimi sitaki kukulipa, jeuri tu. Watatu akamwambia bwana, mimi hunidai, nini hukumu? Atakwenda kiwa amekataa leo, kesho atakubali, kwa sababu hana njia ya kukataa kesho. Viungo vyake vyenyewe tu, nilipokea pesa, nilikwenda kukopesha. Swala la mwisho alouliza huyu asema, je, yafaa kumsamehe mtu deni bila kumwelezea? Kufaa yafaa, lakini uzuri muelezee. Hata kama hutomweleza wewe, pangine hutaki, mueleze mtu tu, bwana fulani nilikuwa namdai, lakini nakushuhudiza nikifa ujue kuanzia leo nimemsamehe. Bila shaka yule mtu atakwenda kumwambia. Saa ingine jamanini, sisi umsamehe maiti, lakini kumbe amekufa. Sababu ya moja katika sababu zilomfanya afe ni kukumbuka deni lako, ni kukumbuka lile deni. Kila akikuona hana raha, kila akikuona husikia haya, kila akikuona husikia dhiki. Msamehe. Kuna bwana mmoja alikuwa watu huja sana kwake kukopesha. Kisha ule bwana humwambia mfanyikazi wake, hebu leta yale majina tunaowadai. Akiangalia akamwambia fulani, akamwambia Msamehe hasa na sisi Mwenyezi Mungu atusamehe. Alipokufa ule mfanyikazi wake akamuota, akamwambia ma fa'ala Allahu bika. Ehe, Mungu amekulipa nini? Asema Mungu alitusamehe kwa zile deni alikuwa tukisamehe watu. Msamehe nawe Mungu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Mwenyezi Mungu atuambia na nyinyi hamtamani kusamehewa, tusamehe na sisi tupate kusamehewa. Tisona. Na suala hapa uliza, yeye ni Muislamu, familia yake si Muislamu, lakini kukatokea msiba kule katika familia yake, naye si Muislamu, vipi ataweza kuatende? Hatujakatazwa hata kama si familia yako, marafiki, kumtazia sokuwa Muislamu hatujakatazwa sisi Waislamu. Tulokatazwa ni kushiriki mahala popote kunaofanywa jambo ambalo kwamba halimridhishi Mwenyezi Mungu, hata kama katika Uislamu. Kwa mfano, sisi Waislamu tukipatikana na msiba, hebu tuweni wa kweli sisi Waislamu. Hakuna Waislamu wanapigana haga na si mume na mke wala si kaka na dada, ni family to friends au ni first cousin. Je, yale yanayofanyika ni halali? Hakuna wanawake wanajiachia wazi, nywele wazi, wanapiga makelele, wanalia, wanaomboleza, na ni kitu kimekatazwa. Je, yale ni halali? Pia sifai kuhudhuria mazishi kama hayo. Sasa mimi nafaa kwenda kule, si Waislamu, rafiki yangu amefiliwa na mzazi wake si Muislamu, nitakwenda nitakaa naye. Wameanza maombi, jitenge tu, toka nje, subiri wamalize maombi. Sasa ni kumtoa marehemu, kumtia garini, ingia mumtoe marehemu, mtie garini, basi. Kile kipindi kunafanyika mabaya, jitenge. Hakuna mabaya kuwepo, hakuna tatizo. Hakuna tatizo kuattend mazishi ya sokuwa Muislamu, hakuna tatizo. Si tatizo kuattend mazishi ya sokuwa Muislamu madamu wakati ule utaattend wewe, wakati ule utahudhuria, wakati utakuwepo, hakufanyiki mabaya. Lakini tuweni wa kweli, na hata ukihudhuria mazishi ya Waislamu ikiwa yanayofanyika hayafai katika Uislamu, ondoka, ondoka, hufai kuwepo. Swala jingine huyu ameuliza, asema yeye amerogwa, mara yuwapandisha, akipandisha husema yeye, akipandisha husema wewe alokuroga ni mtu fulani na ni familia yake. Je, nini hukumu yake? Amuelezee yule. Ikiwa wewe hupandisha mitume, manake mitume ndo husema kweli, lakini wewe hupandisha mashetani, wataka shetani akwambie wewe umerogwa na shetani? Sasa ikiwa ukipandisha hukuilia Mtume Muhammad akakwambia mimi ni Mtume Muhammad, ehe, hayo ni kweli. Lakini wewe ukipandisha atakuilia shetani. Sasa shetani kweli atakwambia kweli? Na kuna watu wamegombanishwa kwa ajili haya, na Mwenyezi Mungu alieleza katika Qur'ani wazi, yufarriquna bainal mar'i wa zauji, hutengamanisha watu, hutia fitna. Sasa wewe ulikuwa tarajia upandishe, kisha uambiwe bwana, elewa kwamba wewe alokuroga ni Myahudi, adui ya Kiislamu. Atakutajia mtu wa karibu, alokuroga mamako, alokuroga ni mke wako, alokuroga, ili kusudi ya kutia fitna. Lakini kwa nini amtajie? Shetani ataka kutetesha, shetani ataka kugombanisha, shetani ataka kutengamanisha. Hatufai kuwaamini wale wanaopandisha kwamba alonitetesha ni fulani, amesema mimi dawa yangu ni fulani, au mimi nitolewe. Mathalan, kuna wengine ukwambia mimi nitamuua huyu. Mwambie sikiliza, we hukumleta na huwezi kumuua. Almuhyi almumitu kazi ya nani? Mwenye kuhuisha na mwenye kufisha kazi ya Mungu. Kama wewe umetukua kazi ya Mungu, fanya. Lakini mimi naamini afanyao kazi hiyo ni Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka mutoe ng'ombe. Unaye ng'ombe toa, huna basi. Mpaka mumwage damu. Tumwage damu vipi yani? Mtu ajikate, hakuna kumwaga damu. Tusiwaamini hawa, wengi ni warongo, wote ni warongo. Wote ni warongo, sio wengi, wote. Ila apandishao mitume na hakuna. Swala jingine huyu asema amemtuhumu mke wake kwa kuzini, au mke amemtuhumu mume wake kwa zinaa, wakaapizana, akamwambia ikiwa we wazini basi laana Mungu ikushukie, adhabu ya Mungu ikushukie. Sawa, si ni Mungu? Kama ni laana ya polisi masala mbali, lakini si ya Mungu. Mungu mwenyewe ana hukumu ukweli wake. Lakini ikiwa wewe sasa, wala si lazima Mume akimwambia mke umezini, sikuzini, jiapize, sijiapizi, sitojiapiza, waona mimi nimezini, huniamini, ni hate. Lakini hakuna hapa mayamini, akuapishe kwa lipi? Kwa jambo gani? Wataka kuapa hapa, lakini si lazima uwape, si lazima uwape. Na hakuna yamini kushika mswafu. Shika mswafu, mshikie 100, shika miswafu 100 ibebe, haina tatizo. Sasa akimwapisha, sema kama nimekuendea kinyume, laana inishukie. Shauri yako ukijiapiza, itakwenda wewe, umekwenda itakushukia. Ikiwa hukumfanya pia itakushukia, usimejiapiza mwenyewe. Usikubali kujiapiza. Amekuamini haya, hakukuamini basi. Swala jingine ameuliza, nini hukumu ya kuua wadudu ambao wana madhara? Mbu uwa, sasa usipomuua atakuua wewe. Kunguni waue, watilie dawa. Hatufai tu kuadhibu kwa moto, la tuadhibu biadhabillah. Kuchoma kitu hakifai, lakini kuua kitu kina madhara, panya, nyoka, hawa tumeamrishwa haswa tuwaue. Na vidudu vyenye maudhi, viroboto, kunguni, mbu, waue. Makombo mwiko wameenea, kama huku kwetu Mombasa kuna vile vijikombo mwiko vidogo, vaudhi vakera, viue, hakuna neno, vitilie sumu, vifilie mbali. Naam, WhatsApp. Suala hapa ameuliza, amesikia kwamba hija alhajjul mabrur laysa lahu jazaun illa aljanna, hija ilotakabaliwa malipo yake ni kuingia peponi. Na man hajja falam walam yarfutha walam yafsuka rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, anayehiji asifanye uchafu, asinene mabaya, atarudi kama siku ya kuzaliwa. Yani mtu akizaliwa hana madhambi. Je, ikiwa amekula mali ya watu? Je, ikiwa amemvundia mwenzake heshima? Je, ikiwa amemtukana mwenzake? Je, ikiwa amempokonya mwenzake? Kuna madhambi yaitwa tabiat. Kuna madhambi huququllah, kuna huququllah na huququ bani Adam. Haki ya Mwenyezi Mungu utasamehewa zote, lakini ulimkosea mwanadamu mpaka umuombe msamaha, mpaka umuombe msamaha. Wanazuoni wengine wakasema kwamba wasamehewa kama hizi za kumtukana mtu, lakini ikiwa ile hija yako imekuwa very very strong, lakini mara nyingi husamehewi hizi tabiati hizi haya makosa uliowakosea watu. Wewe umekwenda hija, nyumba ukatio, umewaruka ndugu zako katika mirathi. Wewe umekwenda hija, gari utembelealo mali ya umma umeala. Wewe umekwenda hija, akaunti ulionazo mali ya umma. Wewe umekwenda hija, umetukana watu kadhaa wa kadhaa, ukawavundia heshima. Umefanya mambo, umewafanyia wenzako mambo mabaya mabaya mpaka utake msamaha. Hija haitofuta wala umra haitofuta yale. Swala jingine amesema ataka kujua vinanda, magitaa, mapiano yafaa. Nimekwambia kuna kina Ibn Hazmi walosema yafaa, kuna wengine wamesema haifai, ila alosema yafaa wamesema lilwasaili hukmu almaqasidi, yatumika kwa ajili gani? Kama ni kwa ajili ya kumfanya mtu apate utulivu wa kusikiliza maneno ya hikma, maneno ya busara, maneno mazuri, maneno ya kheri, zile ala ndo zamvutia, madamu ile ala haikunasiwa. Kuna ala Mtume swalla sallam alizinasi haswa, ngoma fulani, kitu fulani hakifai, hicho hakifai. Kuna vitu vimezuka havikuelezwa kwa nasi, hizo ndo wanazuoni wametofautiana, lakini kila tukiziepuka ni bora zaidi, kila tukiziepuka ni bora zaidi. Suala jingine amesema mtu akiwa na zaka 100,000 lazima atoe zaka au mpaka izidi? Mimi niwape kaida ya moja ya zaka, zaka za pesa. Zaka za pesa, ukiwa na pesa fanya bidii umpigie sonara wa dhahabu au wa fedha. Ulizia kwenu fedha na dhahabu ghali ni ipi? Ikiwa ghali ni dhahabu, ulizia fedha. Mwambie nataka kununua fedha gramu 585, ni bei gani? Narudia, mpigie sonara wa fedha Muulize, nikiwa nataka kununua fedha gramu 585 ni bei gani? Au mimi nina fedha gramu 585, gramu 585 nataka kuiuza ni bei gani? Akikwambia ni 100,000, ndo kiwango cha zaka. Uliza bei ya kununua na ya kuuza, ile ya chini ndo utaichukulia kiwango. Kwa hiyo yoyote ana pesa wataka kujua ni kiwango si kiwango, ulizia kwenu nchi ulioko, fedha gramu 585 ni bei gani kwa kwenu? Fedha gramu 585 ni bei gani kwa kwenu? Ndo kiwango cha zaka za pesa. Swala jingine amesema mwenye kusikiliza Qur'ani kupitia redio, kupitia simu, kupitia TV, mwenye kusikiliza tafsiri ya Qur'ani, mwenye kusoma Qur'ani, mwenye thawabu nyingi zaidi ni upi? Ni yule ambaye kwamba ile Qur'ani ataifahamu na kuifuata. Kila ile Qur'ani ambayo kwamba wewe ukisikiliza wazingatia zaidi, au ukisoma wazingatia zaidi, au ukisikiliza tafsiri wazingatia zaidi. Umuhimu katika Qur'ani, Qur'anan liyatadabbaru ayatihi, kwa ajili tupate kuzingatia, lengo kuzingatia yale maelezo yaliyoko ndani ya Qur'ani, sio kusikiliza tu kumwombea la washa Qur'ani tupate usingizi. La, Qur'ani haikuwekwa kazi yake ni kukulaza, kazi yake ni kukuedhea wewe. Kisha ameuliza, amekuja huyu kuswali tarawehe, akija raka mbili zishaswaliwa, je, atazilipa hizi? Ikiwa hazitofika raka 20 haziitwi tarawehe. Tarawehe ni lazima zifike idadi ya raka 20. Imamu akimaliza utainuka uswali tena raka mbili kukamilisha 20. Na si lazima tarawehe kuziswali pamoja. Waweza kuswali msikiti huu mbili, msikiti ule mbili, au ukalala ukainuka kuswali tena mbili, ukalala ukainuka kuswali tena mbili, namna hiyo ukaswali. Kisha hapa kuna swala limeulizwa, je, nafaa swala za sunna kuzikusanya? Kwa maana kablia ya dhuhuri na sunnatu zawali niziswali pamoja? La, kablia waweza kuswali kablia ni raka nne, waweza kuswali zote nne kwa pamoja, naweza kuswali mbili mbili. Baadia ni raka nne, waweza kuswali kwa pamoja nne au mbili mbili. Lakini siwezi kuswali kablia na sunnatu zawali, baadia na witri, siwezi. Lazima hizi niswali kivyake, hazikusanywi sunna kwa pamoja, ni kuzimix. Naweza kuswali hizi nikimaliza tu nikaswali hizi, haina tatizo, lakini ati niziingize ndani kwa ndani haiwezekani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Swala la kwanza anauliza, mke wake ana vitendo vya kiushirikina na amejaribu kila aina njia kuweza kumkataza, kuweza kumwepusha na janga kama hili, lakini aona kama imeshindikana, na ashawahi kumshuhudia mara kadhaa akifanya vitendo kama hivyo. Suala aliuliza, nini hukumu hapa? Kwanza ni lazima iwe ni hakika hivyo vitendo anavyovifanya ni vya ushirikina, kwa sababu tatizo tulonalo sisi Waislamu ni katika tausif, ni katika kulipa title tatizo. Ni tatizo tulonalo katika kuipa jina au kuliarifisha. Sisi tunaweza kuhukumu, lakini kabla ya kuhukumu, pengine mtu ukimuuliza kile kitu wewe umekihukumu, mtu anaweza kukwambia hiyo ni shirki. Ukimuuliza shirki ni nini, akawa hawezi kukupa taarifa ya shirki. Kwa mfano kuna watu wanahukumu kila anayekwenda makaburini ni mshirikina, au ajalie akuone wewe wazunguka kwenye kaburi, akwambia yule yafanya ushirikina, yuatufu makaburi. Jamanini, kutufu kwenye kitu si kukiabudu kile kitu. Anaitufu kwenye Alkaba haiabudu ile Alkaba, anafanya ibada kwa kuzunguka ile.
Alkaba, lakini ye haiabudu ile Alkaba. Kwa hiyo mtu anaweza kumhukumu mtu ni mshirikina, amemwona tu yazunguka kwenye kaburi. La, muulize wafanya nini? Akikwambia mimi naiabudu hii ni kaburi, sawa. Sasa kwanza ni lazima tuhakikishe vile vitendo avifanyavyo vimeingia katika miiyaru shar'i, vipimo vya kisharia kwamba hivi ni shirki. Tumejua hii ni shirki, tumehakikisha hii ni shirki. Umekwenda kwa shekhe ukavielezea vile vitendo vinavyofanyika, shekhe kwambia hicho ni shirki, hicho ni shirki, hicho ni shirki. Mathalan, mtu amechinja mbuzi akamtupa baharini, tusimhukumu tu moja kwa moja yule amefanya shirki, tumuulize kwa nini ukafanya jambo kama hili? Aweza kuwa amefanya haramu, hatuna budi, ni haramu kuchinja mnyama ukamtia ukamtupa baharini. Lakini je, afanyao tendo kama lile moja kwa moja amefanya shirki? Muulize kwa nini amefanya lile, kwa malengo gani, kwa nia gani, kwa madhumuni gani? Baada ya kushakujua kwamba kweli huyu amefanya shirki. Sasa mtu umemwona amevaa hirizi, usimhukumu tu kwamba huyu ni mshirikina. Muulize, hii ulovaa ni nini, ina nini, imeandikwa nini? Imeandikwa Qur'ani. Kwa nini kuivaa? Sasa mimi simu ina Qur'ani, nikiitia mfukoni ni shirki? Kwa hiyo mwanzo muulize, ujue, kisha ukitie kile kitendo katika mizani ya kisharia. Sharia inasema nini kitendo kama hichi? Ukishakuhakikisha kwamba hichi ni shirki, sasa hapo alhamdulillah kuwa wewe ni mume. Kwa nini tukasema kuwa wewe ni mume? Kwa sababu umepewa nafasi ya kutoa talaka. Ingekuwa ni mke, huwezi kuacha, ni kuomba talaka. Sasa tukiligeuza swala, ni mume ndo anapenda ushirikina, mke ni kuomba talaka, lakini anayependa ushirikina ni mke, mpe talaka tena tatu kwa pamoja. Haswa kuwa umejaribu kuweza kumconvince, kumshawishi aachane na mambo yale, lakini akakataa, mpe talaka moja kwa moja. Huyu swala la pili ameuliza nini hukumu ya kuswali na viatu vile vya nyumbani? Mtu ameswali na viatu vya nyumbani, nini hukumu yake? Sawa viatu vya nyumbani, sawa ni viatu vya kutokea nje, sawa ni viatu vya kuchezea mpira, sawa ni viatu vya polisi, viatu vya kijeshi. Almuhimu vile viatu viwe ni tahara basi. Hakikisha kuwa viatu unavyotaka kuswalia navyo viko tahara basi, haina tatizo kuswali nazo. Kama tatizo, kama heshima ni adabu, si adabu, hayo masala mbali, lakini kufaa kwamba swala yako itafaa, haina tatizo kuswali na viatu, swali navyo. Swala la tatu, huyo auliza shahada mbili zina nafasi gani katika dini? Ndiyo nafasi ya kuweza wewe kukubalika katika dini. Kwa asokuwa Muislamu, hawezi kuwa Muislamu akaswali, akafunga, akahiji, akatoa zaka, lakini ukimwambia wakubali kwamba shahada la ilaha illallah, akwambia mimi sikubali, haina maana. Muislamu yuwaswali, yuwafunga, amezaliwa tu, lakini ukimwambia bwana atakbalu, wakubali wewe kwamba hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, na kuwa Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mjumbe aliotumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote, akwambia mi hayo siyakubali, hapo sikubaliani na wewe, hakuna dini. Kwa hiyo hizi nguzo tano za Kiislamu huwezi kuwa Muislamu mpaka uzikubali zote kwa maana yake na uhakika wake. Naam, swala jingine